Okay, tunaendelea na topic yetu, kwa nini ndoa nyingi hazidumu sasa hivi kuliko zamani. Tuangalie swala la kipato. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Tusikilize podcast hii. Karibu sana mgeni wangu, mpenzi wangu, tunaendelea na discussion yetu ya kwa nini ndoa zetu hazidumu. Niko na mgeni wangu hapa, atakuwa anatoa maoni yake. Mimi nasema leo tu discuss hii topic ya kipato, uchumi. Zamani mama zetu walikuwa wafanyikazi, wamama wa nyumbani wanakaa nyumbani, wanaume wanatoka wanaenda kutafuta wanaleta. Sawa? Ndoa zikawa zinadumu. Beijing akapita na kina mama. Oh, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Unanielewa vizuri mgeni wangu? Haki sawa sawa, wanawake nao wameenda kutafuta. Sasa imefika sehemu sasa wanawake wanakuwa na vipato vingi, mwanamke anaingiza milioni 2, milioni 3, milioni 5 kwa mwezi, mpaka milioni 10, mpaka milioni 15 kwa mwezi. Ana mume ndani anaingiza 500,000, 600,000 mpaka milioni. Na mume ndo anatakiwa alete kila kitu. Lakini ile wanaume, yani kwa kuwa mwanamume yeye ni kichwa, anatakiwa awe ana provide kila kitu, analeta kila kitu. Hata kama una mshahara wako milioni 20, milioni 50, lakini mimi ni mume, tutakula dagaa na milioni 20 iko benki, tutakula nini? Sasa inafika sehemu wanawake naona kama inakuwa inashindikana. Yaani mimi nina milioni 20, mwanangu akasome Kayumba, utakubali hiyo dada? Huwezi kukubali, si ndio? Eh? Kwa hiyo ile unavyoenda kumwandikisha mwanamume anaona kwamba umenidharau. Tumeshaamua kwamba mimi na wewe, mimi mshahara wangu 200,000, mimi mwalimu wa shule ya msingi, mwanangu atasoma pale ninapofundisha. Wewe una mshahara milioni 20, labda sijui ni mbunge vitu maalum, sijui nani director sehemu fulani, unataka kuniambia unampeleka mtoto shule ya international. Basi mpeleke. Mwanamume sasa inafika sehemu anakaa anakaa, umsikilizi umsikilizi, anafanyaje? Anaamua ajiondokee, ajikatie, au anatafuta ndo nyumba ndogo kabisa akiwa na wewe, anamzalisha kabisa na watoto. Ile nyumba ndogo si anamhudumia. Mwanamume siku zote anapenda mwanamke anampenda amhudumie. Sasa wewe ukija na milioni 20 zako, milioni 30, milioni 10, milioni 20, milioni ngapi, unajifanya wewe ndo kichwa, una huruma huruma, unataka kunisikiliza, naenda kutafuta nyumba ya pili. Nikiona kabisa tumeshindikana, nahamia kule kabisa na talaka nakupatia. Je, hiyo inachangia kipato na maendeleo ya kina mama na wanawake? Imesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Unasemaje hapo?
Naweza nikasema ndiyo.
Unaweza ukakataa pia kama una pointi.
Hapana. Hapo ndoa nyingi zinavunjika ndiyo, kweli. Kwa mwanamke anakuwa na kipato kikubwa, mwanaume anakuwa hana kipato.
Au kidogo. Au
Yaani hapo inabidi hata kama mwanamke una kipato kikubwa, inabidi heshima iwepo ndani. Umuheshimu mume wako. Kwa sababu wewe yeye amesoma, labda yeye ni mwalimu, wewe labda unafanya ni mbunge. Labda yeye alishindwa labda kusomea hicho kitu wewe ulichokisomea. Ndio maana yeye ana mshahara mdogo, kwa hiyo usimdharau. Na kusema labda mtoto akasome Kayumba, mzazi kusema uongo.
Mzazi una milioni 20, mwanangu akasome Kayumba?
Inabidi hapo tukae tujadiliane.
Mwanamume hataki. Mimi ndo mwanamume.
Hawezi kukataa, hawezi kukataa.
Oh, dada wewe. Wanaume unajua? Hey, mimi ndo mwanamume upata mkuri hapo. Atasoma Kayumba. Mbona mimi nilisoma Kayumba na nimeoa na nimekuoa wewe, unajiita mbunge hapa. Unajiita sijui viti maalum, unajiita director, mkurugenzi. Sijui unajiita manager. Mimi nilisoma Kayumba na wewe ulisoma Kayumba. Kwa nini watoto wetu wakasoma English medium? Kwa nini watoto wetu wakasoma international?
Basi utakuwa wewe sio muelewa.
Lakini ndo mume. Unajua maisha
Ndo maana sasa ndoa zinavunjika kwa sababu tunakuwa hatuna uelewano.
Maelewano hakuna kwa sababu ya kipato. Kwa sababu maisha tunaweza tukawa tumeanza sifuri, mwanamke hana chochote. Mwanamke akawa ni muongeaji kama mimi hapa, shoga yako. Ninaongea na naongea vyote, naongea point. Jamii kanipenda kwenye mavikoba huko, kanichagua, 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 nimepita pita mpaka viti maalum. Nimekuacha hapo pa mwalimu wa shule ya msingi, sijui shule gani nani, kolojo kolobi sijui. Hey, nimekuacha hapo. Nimepandishwa, nimependwa, wananchi wamenipenda mimi mama naongea point. Nimepelekwa viti maalum, nimechaguliwa na rais. Mshahara wangu milioni 15. Sasa mateso yote ya Kayumba, mwanangu naye aje apate, nakataa. Mume wangu tusaidie, kuna hela hapa, nimelipwa mshahara, najua kazi yako ni mwalimu wa shule ya msingi Kolomije.
Sasa nilikuwa naomba unacheka. Nilikuwa tukae tu tuongee, watoto wetu wapate angalau na kile kitu ambacho sisi hatujakipata wakati tunakuwa. Tumepambana pambana, Mungu kanisaidia kaninyanyua mimi. Wakasoma hata angalau hizi English medium au hizi international. Unasemaje mume wangu, nakuomba jamani, mimi nitagharamia tu hiyo ada. Vyakula tu wewe utaendelea na nini na kila kitu. Mwanamume anaweza kukubali. Akatoka nje. Wanaenda kunywa kwenye klabu za pombe. Mende baa paka baa. Kule marafiki zake, mwanamke anakuongoza. Wewe mwanamume gani mwanamke anakuendesha? Au kaongea tu na kaka yake, kaka yake akamwambia, "Wai. Hapana, kakopeni benki. Kakope hela benki, wewe mwanamume atalipa mama hizo hela za bunge, za bunge au za ukurugenzi. Kakopa ili uonekane na wewe ni mwanamume, wewe ndio unalipa ada. Deni atalipa yeye." Yaani ile basi tu korofi korofi, unajua tena. Hapo unasemaje bosi wangu? Kuna wanaume wa korofi. Mtata.
Yaani hapo inabidi kutane, yani mkae pamoja, mpange, muelewane. Hapo mtaenda sawa.
Na kama tumeelewana afu katoka nje, ndugu, marafiki wamembadilisha. Tumeongea vizuri hivi kabisa. Sawa sawa.
Sasa wewe tumeelewana, ukija na mada nyingine sasa hapo ni inabidi sasa
Ndo kashakuja. Tuko Bongo hapa wewe, hatuko Ulaya sisi. Ndo kashakuja sasa.
ndo basi sasa ndo maana ndoa hazidumu.
Ndo kashakuja sasa, ndo mwanamume.
Ndo maana inakuwa sasa hatuelewani. Ndo maana mtu anaona tu bora basi nenda.
Oho. Kweli wanawake wanafika hapo wanasema mimi naondoka. Anaondoka si ana hela. Naondoka na watoto wangu, na watoto ni wadogo, umri unaruhusu. Akienda hospitali anashinda. Wanaondoka, baba amebaki hapa.
Maana hatuelewani.
Kwa shida ni kipato.
Shida kipato.
Shida sio ndoa za mjini wala kijijini.
Yaani hapo mtu mwenye kipato kikubwa mwanamke. Umemkuta mwanaume labda ndo hivyo, yeye hana chochote, ndo kama hivyo yeye labda ana genge.
Lazima kuna kujisikia vibaya fulani anakuaga nako.
Kipato chake.
Mwanamume kama mwanamume.
Sasa ulivyokuwa unanioa ulikuwa unajua kama mimi nina kipato kikubwa?
Sisi tulikuwa tunaongelea cha kwanza, sisi wote maskini. Wewe mwalimu wa shule msingi, mimi mama nyumbani. Lakini mimi mama nyumbani najua kupiga domo. Nikaenda kwenye vikoba nikasikika, jumuiya nimesikika, nimechaguliwa, nimepandishwa kanisa, nimesikika viti maalum CCM. Nilianza kama karani, wamesema karani uko vizuri, anaongea vizuri, ana uamsho. Nikapewa viti maalum na rais. Haya, kosa langu liko wapi? Hamna kosa, tulianza sifuri.
Sasa hapo
Wote tulianza sifuri. Wewe mwanamume ndio ulikuwa unaonekana una hela. Sasa Mungu kaniinua, kosa langu liko wapi?
inabidi na yeye sasa, kama yeye anataka kuinuliwa na yeye mwanaume, inabidi sasa labda tupange tufanye biashara ambayo itakuwa inakuingizia kipato kikubwa.
Sawa.
Kama atakubali yeye sasa kupewa hela ya kufanya biashara. Hapo sasa ndo mkae, mpange, muelewane. Kama kweli atakubali. Yes, hataki kuwa na kipato kidogo, anataka yeye awe juu zaidi.
Juu zaidi yako.
Inabidi sasa wewe kama yeye anaweza akakubali, unamuelewesha. Basi kama wewe unaona hiki kipato kidogo, kama ni mwalimu tuseme. Baba hapo unasemaje, labda ni tufanye biashara, labda biashara labda ya vifaa vya ujenzi, sijui nini.
Vifaa vya ujenzi. Wewe unapigwa na AC kule bungeni. Unaitwa na V8 huku mtaani.
Sasa unatakaje?
Mimi naongea uhalisia na yaani ndio tunabishana uhalisia, uhalisia uko pale pale. Unachoongea ni sawa kabisa.
Ni sawa, yani ile vifaa vya ujenzi vina hela sana.
Ehe. Hata nikikujengea hoteli mama ukauza ukasimamia manager wa hoteli ya familia. Sio unanielewa? Au tukajenga tu shule ya msingi English medium, ukawa mwalimu mkuu pale unasimamia shule yetu. Lakini
Bado tu. Sasa unataka nikufanyeje?
bado mwanamme, bado mwanamme.
Basi nakuacha, nasema yeye nenda.
Kwa nini uache ndoa mwanamke? Kwa nini uache ndoa?
Sasa hatuelewani, hamna maelewano ndani.
Kwa hiyo shida sio ndoa, shida ni kipato. Maana kama tulikuwa sifuri tulikuwa tunaenda.
Sasa kama ndio hivyo nimeongea na wewe nikakwambia labda tufungue biashara 1 2 3. Umesema sawa. Na bado tena unakuwa mgumu kuelewa.
Hiyo biashara inaenda kwa jina gani? Jina la mwanamke au mwanamume?
Si jina lake?
Mwanamume. Mwanamume. Mwanamume unamjua vizuri wewe.
Sasa yeye hata kama yeye atakuwa na hiyo biashara na mimi nitakuwa na biashara yangu pembeni.
Ipi wewe maviti maalum huko bungeni huko?
Sasa mimi sina hela na yeye inabidi nimfungulie biashara yake. Sasa nitafanyaje?
Hata kama hatutaelewana sasa hapo kwenye hela. Na humo ndani hatutaelewana.
Kwa hiyo kilichosababisha ni pesa.
Ndio maana ni hela. Pesa ndio imefanya tunatengana.
Kwa hiyo sasa unajaribu kusema wanawake wasiwe na pesa?
Uongo.
Wasiwe na pesa?
Hapana.
Wawe nazo. Sasa
Tuwe nazo tu sana tu kabisa.
kwa hiyo na sisi na wanawake wenye pesa wanataka ndoa. Kwa hiyo sasa wafanyaje? Unawashaurije? Wanashaurije?
Ndio inabidi sasa wawe na wenyewe. Si umetaka kuolewa wewe una hela.
Kashaolewa, hela imepata ndani ya ndoa. Unamshaurije?
Mbona pata pesa tujue tabia yako. Sasa yeye tabia yake ikishabadilika anaona sasa mimi nina hela, wewe mwanaume wa nini?
Ii. Mwanamke hajakataa kukaa na mwanamume. Mwanamume mwenyewe anajiona kwamba mwanamke ananiendesha kwa sababu ameona amepata hela. Si unanielewa? Mwanamke labda hana shida. Shida ni mwanamume kujisikia vibaya.
Sasa yeye kama ni tatizo lake yeye mwenyewe inabidi sasa yeye aende. Nitakuwa sina jinsi mimi sasa.
Kwa hiyo akienda ina maana ndoa imevunjika.
Nitakufanyaje mimi? Ndoa lazima ivunjike.
Kwa hiyo ina maana uchumi ndio umesababisha ndoa imevunjika.
Tutasema hivyo ndoa imevunjika kwa sababu ya hela.
Kwa hiyo wanawake wasiwe na uchumi. Tunarudi pale pale. Tufanye nini sasa? Maana ukiwa na uchumi shida, usipokuwa na uchumi shida, tufanyaje?
Inabidi tu mpate mwanaume labda ambaye mtaendana sawa. Labda huyo hakuwa sahihi kwako.
Alikuwa sahihi wakati wote mlikuwa hamna kitu. Ni neema imekuruzukia, domo umepiga domo huko, umekubalika, umepandishwa.
Sasa yeye itakuwa yeye ndo tatizo, yeye hapo mwanaume yeye ndo tatizo.
Lakini jamii haioni hivyo. Jamii naona nyinyi ni wanandoa.
Hata kama ni wanandoa, lakini hata kama tukienda kwenye ustawi wa jamii
Sio jamii inatetea watoto na wanawake, sio mwanamume.
mimi hapa naweza labda sawa, sasa nitaenda wapi?
Familia unarudi kwenye wazazi. Kwamba mimi nimepata neema, nimekuwa mviti maalum. Mume wangu amebaki kuwa mwalimu shule ya Kolomije. Tumepata kiasi fulani fungu. Wazazi wataongea naye sawa. Wazazi wa upande pia wataongea naye sawa. Fanyeni mambo fulani sawa sawa sawa. Lakini bado tu mwanamume ni mwanamume, mwanamume wa Kiafrika ni mwanamume wa Kiafrika.
Sasa hapo tunafanyaje?
Unless sasa labda huyu mwanamke amuendeleze mume wake kwa kumsomesha. Ampeleke shule, apande nani elimu, akishapata master, Akipata masters hiyo amtafutie kazi sehemu ambayo ina mshahara, labda kama alikuwa analipa 500,000 huku kwenye walimu milioni, analipa sasa milioni 5 na nini na nini.
Akishapanda huko,
Lakini kuna mawili, shilingi siku zote ni pande mbili.
apate pesa ili ya kuacha.
Mtakaa atalipwa milioni 5. Mwanamke ndio umesababisha ili watoto wetu wapate nini? Fursa. Lakini bado tu mwanamume ni mwanamume.
Sasa wewe utakuwa huna shukurani kabisa.
Atakuletea nini? Mpango wa kando, mchepuko lazima.
Yaani mwanaume hata kama hana hela, hata kama hana hela, mwanaume hata kama hana hela,
Atasema unanifrustrate. Bado ataleta mpango wa kando. Bado ataleta mchepuko lazima.
mchepuke lazima. Akiwa na hela ndo kabisa.
Yo.
Yaani ndo anakuwa kama amechanganyikiwa.
Na anasahau kwamba umempandisha hadhi, umemsomesha, umemtafutia kazi.
Ndo ataanza kukunyanyasa, kisa umenisomesha au kisa nini, kisa nini, au unaninyanyasa. Kwa hiyo hapo
Maisha hayana formula. Maisha hayana formula. Akipata mwanamume viti maalumu, mama naye akipandishwa, akapanda, akasomeshwa, akafanyiwa maendeleo, akapata kazi, au anaweza akamnyima asiende kazini, abaki ndani, aangalie watoto. Yaani mimi sina kuletea hela, kumbe baba anahangaika na michepuko mingine. Michepuko baadaye mzee anakata uzi, anakata nini? Familia, misiba, haya kusoma nini mirathi, wamama kibao, wamama 10 wako hapo. Huyu alikuwa mume wangu, huyu alikuwa mume wangu. Mtoto wake huyu, mtoto mke mkubwa, mke wa ndoa, kudadeki. Kwa hiyo kilichosababisha sio mwanamume.
Ni hela.
Kilichosababisha sio ndoa, ni hela. Sasa tunafanyaje na hili swala letu la hela? Jamani, naomba toa kwa maoni yako, comment hapa chini. Tunafanyaje? Je, ndoa kuvunjika zinachangiwa sana na hali ya kipato kuongezeka, au shetani anaitwa pesa, au ni pesa, mwanamke asimiliki pesa? Unasemaje? Please subscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Tunaanza na wiki ijayo. Jamani, pesa inasababisha ndoa kuvunjika au la?